Katika biashara ni kwamba mpango wa serikali wa kuondoa marufuku ya uagizaji wa nguo za mitumba umefikia hatua muhimu. Wizara ya Biashara ama waziri wa biashara mwenyewe Betty Maina amesema wizara yake na ile ya afya zimebuni mwongozo salama utakaozingatiwa kabla ya marufuku hiyo kuondolewa. Hayo yalijiri huku wafanyabiashara wa nguo za mitumba wakilalamika kwamba akiba ya nguo walizokuwa nazo inaelekea kumalizika tangu serikali itangaze marufuku hiyo mwezi Machi mwaka huu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Mnamo mwezi Machi, serikali ilipiga marufuku uagizaji wa nguo kuukuu na viatu almaarufu mitumba kuambatana na maagizo ya shirika la afya duniani WHO, ambayo hutoa maagizo kama hayo kunapotokea mlipuko wa magonjwa yanayoenea pakubwa. Mnamo wiki za hivi majuzi, wafanyabiashara wa mitumba waliitaka serikali kuondoa marufuku hayo, wakisema kuwa akiba waliokuwa nayo inaelekea kuisha. Serikali ilijibu kwa kusema jambo hilo lilikuwa likifikiriwa.
What they have then proposed to us is that they are willing to develop protocols on how they can conduct this trade in the context of the pandemics, and once that is reviewed by the Ministry of Health teams and our teams and other relevant competent authorities in Kenya will be able to provide greater guidance.
Wakati huo huo, waliostaafu sasa wanaweza kutabasamu baada ya bunge la kitaifa kuifanyia marekebisho mswada wa sheria wa fedha wa mwaka 2020 ambao utafutilia mbali pendekezo lililokuwa limewasilishwa la kutoa ushuru pensheni yao kutoka hazina ya akiba ya kitaifa NSSF. Kwenye mswada huo uliobuniwa siku 12 zilizopita, waziri wa fedha Ukur Yatani alikuwa amependekeza pesa za pensheni kutozwa ushuru pamoja na marupurupu mengine ya wastaafu. Wabunge wa bunge la kitaifa waliondoa sehemu hiyo ya mswada ambayo ingeanza kutekelezwa mwezi Januari mwakani, wakisema huko kungekuwa kutozwa ushuru mara mbili.
It is quite important that those who serve can be sure that their pension will be protected. I fully support, Mr. Chairman.
These are people who have paid taxes since they began working until they went to retire. Therefore, Honorable Chair, I wish to support.
Na hatimaye kampuni ya Equity imesitisha mazungumzo kuhusu kampuni ya Atlas Mara ambayo ingeiwezesha benki hiyo kununua benki nchini Rwanda, Tanzania, Msumbiji na Zambia. Bodi ya benki ya Equity imesema kuna hatari kwenye mipango hiyo ambayo awali ililazimu kuondolewa kwa pendekezo la kulipa marupurupu ya shilingi bilioni 9.5 hususan kwa wanahisa. Mnamo mwezi wa Januari, bodi ya benki hiyo ilitangaza kuongeza muda wa mashauriano na kampuni ya Atlas Mara ili kuwezesha pande zote mbili kuafikiana kuhusu mpango huo. Wakati wa muda huo, pande zote mbili zilijaribu kuafikia makubaliano yanayokubalika kuhusu pendekezo hilo.